So challenge ni gani?
Challenges ni mingi.
Tuanze ya kwanza mimi.
Challenges ni mingi. Number one, mi ni mdogo.
Obvious.
Mi ni mdogo. I'm still a baby, you know?
Yeah, I can't bring a body ambaye ni high, kiweight kikubwa and then you handle.
No. Point of correction. I can.
You can.
I can.
How?
So kule uko morgue, challenges ni kama like mmeletewa watu wamekuwa wengi, rates of death zikuwe mingi. Kwa hiyo wacha tuseme in a particular week maybe rates zimekuwa mingi kidogo. So unapata wana opt juu wanaume ndio wako wengi huko kwetu, wana opt, sorry, wana opt kusaidiana kiwanaume, kuwa lift hizo story zote.
Oh.
Actually, acha niseme lifting ndio kwangu imenilemea sana. Imenilemea, but sasa ni ile yenye unaenda ukibuild muscles. Lazima ni exercise na hawa wako hapa. Si hata huko hata sihitaji gym.
Wewe una exercise na wafu.
Yeah. Hey, si ni lazima upende kazi yako, unaona?
Yeah.
So like ile challenge yenye unadhani ni challenge na unafaa kuifanya ina kumotivate. Yeah, so huku lazima nikule vizuri. Siwezi kula Indomie, siwezi.
Ah, hapa huwezi unakuja hapa na Indomie aje?
Ah, ah.
Hapa ni ngima, so ugali, I tell you ugali.
Yegima. Yeah. So iko hivyo.
Yeah.
Challenge number two, I would say there's discrimination.
Yeah.
Au wenye wako juu wetu wanadhani just because we are ladies we cannot do well kwa hii field.
Oh, aha.
And I don't know why, 'cause kama mtu amejituma, mpatie chance.
Mpe chance equally.
Ukiona imemlemea, umempatia chance ya kwanza, ya pili, ya tatu, umemlemea, sasa ndio utamwambia, naona hii kidogo kidogo tutafute maybe kitu ingine tufanye, but watu wanafaa kutupatia chance. Wasichana sasa wamekuwa wengi, wamekuwa wengi,
Yeah, but okay, kwa funeral field wanawake sasa wamekuwa wengi sana.
wamekuwa wengi, wamekuwa, yes, kabisa.
Yeah. Wanawake bomba. Sasa wewe ni mwanamke bomba. Mwanamke ni okay, sawa.
Jasiri ama
Mwanamke eh, wewe Kiswahili, yes.
sikuwa napenda Kiswahili, sikuwa napenda Kiswahili.
So,
So yeah, and unapata pia unafaa kuwa na understanding mingi sana kwa hii field, juu ukifiwa ama mtu akikuja akiwa amefiwa kwangu, naji downgrade kidogo, as in najiweka chini kidogo, nimsikize, nimpatie opportunity ya kuongea. So watu wana taking hiyo advantage just because I'm not talking too much. Unaona ni kama I'm not in control of my position.
Oh.
By saying this, I mean watu umefiwa, yes, sikatai you're going through grief, but hufai kufanya ikae ni kama sasa mimi ndio nimemuua. Baba, niko kazi.
Oh.
I'm here for the money. I'm here for the experience. I'm here because I want to be here.
Lazima nilie.
Unaona?
Nipe time nilie.
Hapana, mi sikatai ulie.
Yeah.
Mi hata sikatai you go through hiyo grief process yote, lakini usifanye ikae ni kama ni mimi nilimuua jamani.
Yeah. No, just
Eh, mimi sina shida na
okay, I think I'm overthinking.
Unafanya ikae ni kama ni nakuambia, nakuambia tulia.
Lakini unajua nimezoea nikilia nashikwa. Will you hold me?
Nitakushika basi. You can tell me to hold you and I will hold you.
Where?
Sorry, I was about to say something bad, but
Any place aje? How will you hold me?
see any place, but I'm sorry for your loss, you know.
Eh? Sasa hisi feel maybe nataka kulalia shoulders to lean on.
Hey, shoulders, kuna relatives wengine ama kuna relatives wengine?
I mean, usiwe hivyo.
No, like we are gonna go through the whole counseling thing.
No, give me time. Ni mourn.
Lakini wacha kufanya blame is on me.
Ah.
Haifai kuwa hivyo. Eh, haifai kuwa hivyo.
Eh.
Ukikuja pale, mimi niko kazi, umenipata nikusaidie. Nikikupata kwa kazi yako, unafaa kunisaidia pia mimi, si ndio? Hivyo inafaa kuwa a two way thing.
Two way traffic.
Yeah.
Na usilie sana. Usitije.
Kuna wengine wana overdo and I'm like, guy, ni sawa umefiwa lakini yawa.
So challenges kwa job unapata ni pia hapo kwa weight ina I do believe this is a Public.
Yeah, kwa weight.
Yeah. So hakuna equipment ambayo zinaweza saidia kulift, si ndio?
True. Kuna hiyo sasa, Kuna hiyo challenge pia.
So hapa Ndani vile naona
Na si kulift peke yake. Government imefanya facilities zetu zikuwe pathetic, lack of a better word. Because tell me why ni government facility and hatuna zile equipments na tools za kuhifadhi maiti vile anafaa professionally. There's a way when you learn mortuary science in a deeper level, there's a way you're supposed to cater for the dead, give them the respect they deserve. Yeah? But government
Imeignore
imeignore kabisa kabisa kabisa.
Aha. So hapo I understand the challenges hapo uko nazo. Now before, umeniambia hapo awali una mtu.
Sina kabisa.
Umeambia, umeipata jamaa, but ako karibu.
Alikuwa. Yeah, alikuwa.
Akahepa.
Akahepa.
Juu ulimwambia unafanya morgue.
Nilikuwa nimemwambia hapo kitambo kitambo, akaniambia sitakuwa na kuongelesha.
Ukafikiri ni jokes, kumbe anamean yeye ni serious.
Aliniongelesha, lakini haiku last sana because of No, I would say people choose different people, which is okay.
Fear.
So maybe aliona msichana mrembo kuniliko ama akona qualities nzuri kuniliko, akaamua aende, which is fine.
Maybe mimi, according to me, maybe aliona mwingine afanye kazi.
Maybe pia, 'cause mimi nitakwambia.
Like, ni nini ingine juu kama urembo huko sawa.
Unajua sasa shida.
Niko like, Maybe aliangalia ako like, you can't touch the dead with the same hands, the same finger, and come and Touch me.
Come on, man. I wear gloves. No.
Like saa ingine unasahau wingi.
Uh-uh.
Na you saa ingine unafika mahali uko like, na huyu, ah, wacha nivae gloves.
No, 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 no. Asi hivyo.
So maybe
You're not supposed to be that careless.
Ndio hiyo nasema at some time inafika mahali hadi maybe hata gloves ulikuwa umevaa imeraruka. So by the time unaenda kuchange uko like mkono tu au utaekelea mkono vizuri and then sasa uoge tena uvae gloves. Maybe alikuwa na imagine. I want you to imagine. I hold a dead body with bare hands, bare fingers. And then I come, I hold you. Nikushika ati, "Oh baby." Akasema mimi si mimi, si mimi, si mimi.
Hapana, hata yeye anajua I was very affectionate.
No, maybe ako like, ai, si mimi, iwezi hiyo. It won't, it can't.
Ah, ah, hapana. Yeye aliamua tu kuenda na ni sawa, acha aende. Yeah, there are better people, there are better places.
But have you ever told someone ambayo, yeah, anakukatia and then akifika hapo, what do you do? Unamwambia mimi mortician.
I mean, mimi nitakuwa, I'm very straightforward actually.
So before hata tuanze unaniambia mapema.
Azi, ukiniuliza mimi nakushow tu.
Utafanya hadi lugha ipotee.
Eh, bwana, wewe.
Ati, "Oh, mambo, umenibamba msupa," alafu unaniambia Mimi ni mortician.
Mimi ni mortician.
Niko, what the hell? Sasa ungengoja sentence iishe hadi mwisho.
Hapana.
Niombe namba.
Hiyo ni chasing sasa, unamchase away.
Oh, unamwambia tu mortician ndo aende.
Sasa kama humtaki, sasa sio ndo unatumia kumchase away. Lakini sasa kama unamtaka,
You give
No, like there are steps. Ni kama sasa vile mtoto akimaliza kunyonya, umpatiangi chakula zote, umpeangi kidheri.
Ai, lakini hiyo naye naona hata mimi
Inakulemea kidogo.
Huwezi niambia tu ati hapa
Lakini hiyo yenye umesema, hiyo ya kuguza, ukienda huko kama ni gloves, ukitaka double glove, triple glove.
Like, Let me ask you, let me just ask you. Hujawahi jipata umeguza kitu kwa hii mochari na uko like hujavaa gloves?
Oops. Na
Ah, unafunguanga mlango na gloves?
No.
Gloves zinavaliwango wapi?
Gloves zinavaliangwa ukienda kufanya procedure ama ukireceive.
So imagine wewe, yes, wewe unaweza vaa ama wewe uko like ukienda ndo utavaa. Your colleague akuje tu aingie, aguze tu huko ndani na atoke, ashike mlango. Wewe ukuja naye usukume ile mlango and then uende uvae gloves. Unaona bado pale infection bado iko hapo.
Concerning that, kitu naweza sema, morgue ni place chafu sana. Chafu sana. Na unaweza kuwa contaminated vibaya ukicheza. Ukicheza.
Si ndio hiyo sasa nasema.
Ukicheza.
Like, No, you can't just be like wewe uko tu 24 hours very perfect?
Please underline. You have to.
Na ndio hiyo probability.
You have to. That is your profession.
Ndio nasema probability iko chini sana wewe kuwa perfect within 24 hours. Tuagree hadi hapo?
Okay.
Utapata kuna mwingine tu ako careless. Ule tu kuna colleague tu working place hapa tu uko like hata the way anakula, the way, unaelewa, hayuko the way uko. Kuna watu kama hao, they bother, They careless.
Yeah, they're different people.
How will you handle such case? Na hiyo siku kwanza ndio umewekwa duty na yeye.
Okay. Watu kama hao, okay, mimi naweza sema yes, kuna hao watu wenye unasema wenye ni careless, lakini si careless to an extent ati Hiyo, ya hapana.
Ya hivyo kiwango mimi nimeweka. Oh.
Actually, people in the morgue area are very clean. Okay, sitasema ati ndani ndani si wajui.
Si wote, nimepatana wengine lakini akina akina
But acha niseme, siwezi sema ni wote, but wenye mi nimeencounter ni watu wana "I protect you, protect me." You get?
Yeah.
Wewe unajua hii kitu inaweza fanya nikuwe client wako, usiache nikuwe client wako kama siku yangu itafika.
Eh, hiyo na ni kweli.
Hivyo sasa.
Ah, sawa.